Paulo anaandika anasema nasi twajua.
The Bible says, and we know,
Hebu rudia nyuma yangu, sema nasi twajua.
and we know.
Tena anajiondoa yeye, anasema si mimi nasema, wote tunafanyeje?
And he says, all of us, we know that
Kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
God walk with those who love him
katika kuwarithisha mema.
in inheriting to them good.
Unataka Mungu afanye kazi na wewe?
Do you want God to work with you?
Jipime kiwango chako cha kumpenda,
Assess your level of loving God, your level of fearing.
kiwango chako cha kumcha Mungu. Halafu anasema moyo uliopondeka na kuvunjika, mimi Mungu sitaudharau.
And he says, the contrite and the broken heart, this I, God, will never despise.
Utafanya kazi na Mungu ni mpaka amekudhibitisha unampenda.
You will never work with God unless he has.
Unaweza kufanya kazi ya Mungu lakini usifanye kazi na Mungu.
You can work the work of God, but without God.
Unaweza kuwa mhubiri mzuri lakini usifanye kazi na Mungu ingawa unahubiri.
You can be a good preacher, but you are not preaching with God.
Unaweza ukawa mwimbaji mzuri, unaimba vizuri lakini haufanyi kazi pamoja na Mungu.
You can be a good singer, but you are working without God.
Sasa kufanya kazi na Mungu kuna alama, kuna kanuni lazima uzijue ili ufanye kazi pamoja na Mungu.
So working with God, you need to understand certain principle.
Moja, anasema twajua, it is pi.
One, he says, we know
Hiyo ni kanuni, twajua Mungu hufanya kazi na wale
this is a principle commonly understood, that God works with those who love him in blessing them.
katika kuwapatia.
Love him.
Kama unabisha kamuulize Petro, atakwambia.
If you don't believe in this, ask Peter.
Petro wakati Yesu anataka kumpa kanisa alimuuliza mara tatu,
When Jesus wanted to give Peter church, he asked him 3 times, do you love me?
kweli unanipenda? Ndio Bwana wajua.
Yes, you know.
Kweli unanipenda?
Peter, do you love me?
Ndio Bwana wajua.
Yes.
Kweli wanipenda?
Do you love me?
Ndio Bwana wajua.
Yes, you know.
Ndipo akamwambia lisha
And that's why I said, feed my sheep.
kondoo zangu. Hivi kweli Mungu anaweza kukuamini kwa namna unavyompenda akakufanya milionea wewe?
You know, the way you love him, can God, trust you to make you a billionaire?
Au ndio utakuwa unaua watu?
Or you'll be killing people.
Twajua Mungu katika yote hufanya kazi na wale wampendao.
In all, we know that God works with those who love him.
Na nafikiri unajua kumpenda Mungu sio kusema.
And I think you know, loving God is not speaking.
Anasema watu, mtu akinipenda atazishika amri zangu.
He says, if someone loves me, he will keep my commandments.
Mtu akinipenda atanicha mimi, fearing.
If one loves me, will fear me.
Kuna hali ya kumcha Mungu inakaa ndani yako.
There is a situation of fearing God inside of somebody.
Kuna hali ya kumwogopa.
The situation of being afraid of God.
Utamwalikaje Mungu aje afanye kazi pamoja na wewe ofisini kwako?
Work with you in your office.
Alama ya kwanza ni alama ya upendo
And the first is the mark of love, or the mark of fearing God.
ama alama ya kumcha. Unajikuta kupitia ofisi yako unamuogopa Mungu.
You see, through your office, you fear God.
Umenisikia?
Do you hear this?
Unajua ukimwogopa Mungu kupitia ofisi yako haitakuwa sababu ya wewe kutokwenda kanisani.
When you fear God through your office, that to be ready to fear him, to stop wickedness, to live the life of fearing God.
Kubali kumcha Mungu, kuacha maovu, lakini kuishi maisha ya utauwa, maisha ya hofu.